Ikiwa wewe haupo kwenye mitandao ya kijamii, inawezekana ndugu yako au mwanao uliye naye yupo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kitu hapa nataka niongee, na mara nyingi mimi ninapokuja na kitu na maana nalenga kutoa mafundisho, kwa sababu tusiwe tunaongea alafu vyote tunavyoviongea hakuna faida ya wale wanaotusikiliza. Leo naongea kwa sababu hakuna asiyejua kwamba kuna binti ambaye alifariki huko Canada ni kama wiki mbili zilizopita, na hizi habari ziliongelewa sana, kila mtu hususani wale ambao wanaingia kwenye mitandao ya kijamii walimuongelea sana yule mtoto kwa sababu amekufa bado ni mdogo sana, amekufa na miaka 21. Ni mtoto wa kike anaitwa Alexandra. Story ni nyingi sana kwenye mitandao, kila mtu anakuja na cha kwake, na mpaka sasa hivi mimi naongea hapa sijui sababu iliyomuua yule mtoto, lakini mimi nimependa tu kuileta kwa namna ya mafundisho, kwa sababu unaweza ukatoa chochote ambacho kinaweza kusaidia. Kiufupi tu ni kwamba huyu mtoto ametoka katika familia ya kawaida ambayo familia yake ilipigana hapa na pale kwa ajili ya kumpeleka mtoto wao aende kusoma mahali. Kama tunavyojua wote, familia zetu za Kiafrika, watu wanaweza wakajisacrifice ili mmoja achomoke, kwa sababu yeye akichomoka aje kuwasaidia wengine wote waliobaki. Tumewahi kusikia kwamba kuna watu waliuza nyumba zao, kuna watu waliuza viwanja kwa ajili ya kuwapeleka watoto Ulaya waje tu kusoma. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mtoto. Wazazi wake walijichanga, wakaona kwamba kulingana na maelezo ya mama yake, maisha aliyoyaishi yeye asingependa kwamba mwanaye naye binti yake aje kuyapitia hayo hayo maisha. Akampeleka mwanaye ili aende kusoma wapi? Canada. Familia ikimuondoa mmoja ambaye ameenda Ulaya, hiyo familia inakuwa inamtegemea yule ambaye yuko Ulaya. Narudia tena, yule mtoto amefika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mama yake anasema kwamba haikupita siku yeye na mwanaye wasiongee. Haikupita siku yeye na mtoto wake wasiongee tu, hata mama, habari ya leo, hao mwanangu, habari ya leo, umeshindaje? Baada ya miaka miwili imepita, mtoto akiwa anasoma, lakini sasa huyu mtoto ameenda kusoma. Swali linakuja, ameenda kusoma kwa nani? Alitumwa na familia aende kusoma. Ina maana alitumwa kama mtu mzima. Na kama mnavyojua maisha ya shule, unakutana na wanafunzi wengine, wanaweza wakawa wakubwa kwako, wanaweza wakawa umri wako, wanaweza wakawa sawa sawa na wewe. Tunavyosikia sasa. Ila mimi ninachokisema ni kwamba mpaka sasa hivi hakuna ambaye anaweza kuniconvince anajua ukweli kwa haya yote tunayosikia kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi sitaki nikuaminishe kwamba hiki ninachokiongea ndicho chanzo, ama mimi siwezi kuongea chanzo ni nini ndio maana alikufa. Hapana. Mimi nataka tutoe somo. Huyu mtoto ikapita siku moja mama yake anamtafuta kwenye simu, hajapatikana. Mama yake alichokifanya, alitengeneza video akatuma kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo video ngoja tuione.
Bonjour, je m'appelle Rosemine, je suis congolaise d'origine vivant à Kinshasa. Je suis la maman d'Alexandra, une Congolaise vivant au Canada, à Québec, précisément dans la ville des Trois-Rivières où elle est étudiante à l'université et elle combine avec un job étudiant. Je fais cette vidéo parce que ma fille est introuvable.
Mama yake alipotengeneza video hiyo, alikuwa anawaambia watu kwamba mwanaye Ni takriban siku kama kadha wa kadha, siku nzima, yani inamaanisha siku nzima imepita hawajawasiliana na mwanaye, kitu ambacho sio cha kawaida, maana wao walizoea kila baada ya sijui ya masaa mangapi, hata kama anaweza akafanya siku nzima, lakini lazima jioni wawasiliane na wazazi wake. Akawa ametapakaza video hizo kwenye mitandao ya kijamii huku akiwa anatafuta mwanaye. Yeyote aliyemwonea binti yake amwambie. Hiyo video inaenda viral kwenye mitandao. Kesho kesho kutwa mwili wa yule binti unaokotwa, upo katika sehemu wanaita park. Park ni sehemu ambazo watu wengi wanaoishi Marekani wanaelewa wanapomaanisha park. Ni sehemu kuna michezo, kuna sehemu ambazo mnaona nature, watu wameweka viti, mnaweza mkafanya picnic, watu mbalimbali. Watu wanaenda na wapenzi wao, watu wanaenda na familia, watu wanaenda na watoto kwa ajili ya kujifurahisha tu, kuweza kufurahia maumbile haya ya Mungu ambayo aliyeyaumba. Mwili umeokotwa, lakini sasa chanzo kwamba yule mtoto alikuwa na nani hakijapatikana mpaka leo, kwa sababu huyo mtu aliyekuwepo naye akipatikana, ina maana kesi imeisha. Huyo huyo mtu ndo atakayeulizwa kwamba nini kimemtokea Alexander. Huyo mtu hajapatikana, polisi wamefanya chini juu, mwisho wa siku ule mwili ukaokotwa katika hiyo park ukiwa majini. Ina maana mwili unaokotwa ukiwa majini, unaelea kwenye maji, unaondolewa kwenye yale maji, kilio kwenye familia. Wamepoteza mtoto mdogo sana ambaye alikuwa na ndoto nyingi, ambaye angekuja kusaidia familia yake. Familia imebaki na simanzi, familia imeumizwa sana. Na ndio maana siku zote nasema kuna watu walianza kumcheka mama yake, hakuna mkamilifu. Lakini kwa uchungu ambao mama yake yule mtoto aliyokuwa nao, ukichukua ile nafasi wewe, unaweza ukahisi namna gani mama yake alivyokuwa akijihisi. Mama yake alikuwa na maumivu, alionekana sana kwenye mitandao akilia, akisema vitu vingi. Lakini sasa mimi somo langu liko wapi? Mimi naona sehemu mbili au tatu au nne. Sehemu ya kwanza, naona familia iliaminiaje kwamba yule mtoto ameshakuwa. Maana ikiwa mtoto amekufa na umri wa miaka 21, ina maana ametoka nyumbani kwao, kwa sababu hapo Canada aliishi miaka miwili. Ina maana kule nyumbani kwao alitoka na miaka 19. Tunaamini kabisa sheria nyingi zinasema mtu mzima, utu uzima unaanza na miaka 18. Ina maana mtu kujielewa, kusema kwamba hawezi kuwa tena dependent na wazazi wake, anaweza akafanya maamuzi yake. Lakini kwa hali ya kawaida mtoto mpaka miaka 20 na kitu bado ni mtoto, kwa sababu ukuaji unaenda jinsi miaka inavyosogea. Mtoto wa miaka 21 kiAfrika tulivyozoea sisi, huyo ni mtoto ambaye anahitaji kwanza malezi ya wazazi, anahitaji kuambiwa vitu vingi, anahitaji ushauri mwingi, anahitaji mtu wa kumwangalia, kuwa naye karibu. Ina maana moja kwa moja naona kwamba maamuzi ya familia hapa hakuna wa kulaumiwa. Maamuzi ya familia kumtoa mtoto wao wa miaka 19 aende kusoma Canada, wakiwa wanategemea kwamba ataishi hapo hapo shule, atapanga nyumba, kuliko wafanye hata jitihada wapate mtu ambao wanaomjua wao aende kuishi kwake huyo mtu ambaye atakuwa mwenye familia, ambaye na yeye ana watoto. Angekuwa anamwangalia yule mtoto na angekuwa anajua huyu mtoto amesharudi, huyu mtoto ameenda shule. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mtoto inavyoonekana ni kwamba alikuwa katika makundi ambayo watu waliokuwa nao hawakujulikana. Hawakujulikana kwa sababu inawezekana hawa watu hawakukuwa wanaonwa na watu. Hawakujulikana kwa sababu huyu binti inawezekana alikuwa anaishi katika mazingira ya sehemu asipojulikana, na alivyoondoka hakuna aliyejua kwamba ametoka na nani au ametoka amekwenda wapi. Kwa hiyo chochote ambacho kilimtokea Hakuna mpaka sasa hivi ambaye anaweza akaleta ushahidi aliyeshuhudia, isipokuwa wale waliofanya tendo lile kumwangamiza yule mtoto. Nataka niseme nini? Mabinti wetu ambao bado mnakuwa, mnatamani sana kuwa na maboyfriend. Vijana wetu ambao mnakuwa, mnatamani sana kuwa na magirlfriend. Mnatamani sana kuwa na marafiki, kitu ambacho sio kibaya. Lakini ukiwa na umri kuanzia miaka 21, huo ni mtazamo wangu. Sijasema ukubaliane na mimi kwa kila kitu. Kile kizuri chukua, kile kibaya hacha. 25 kushusha, wewe usikae mbali sana na familia. Hata kama unaweza ukapanga nyumba yako kwa miaka 25, kitu ambacho ni kizuri, lakini wewe bado ni mtu ambaye unahitaji uangalizi wa watu fulani fulani. Ninachomaanisha ni vipi? Kwa sababu unapotaka kutoka unaenda sehemu, jaribu kuwashirikisha watu wako wa karibu. Waambie kwamba jamani, mimi natoka na natoka kuna 1 2 3. Kwa sababu lolote likitokea, wale watu ulioongea nao unaoamini watajua waanzie wapi. Kwa sababu kesi ya yule binti imekuwa ngumu kujua nani kafanya vile, nani ndiye mhusika ama mtuhumiwa, kwa sababu haya mambo nayokuambia hayakuonekana. Inawezekana yule binti angeaga kwa mtu wake wa karibu, angeaga mtu ambaye labda hata kama tumekutana katika nchi fulani, lakini tumetoka kwenye nchi moja, tumekutana ugenini, yule mtu ambaye unamwamini unamwambia au unaandika message kwamba nimetoka na mtu fulani, naenda mahali fulani. Yule mtoto kupotea, ina maana yule aliyeandikiwa ile message angeweza kutoa ushahidi kwamba aliniambia anaenda na fulani, yule fulani anatafutwa, anapatikana kirahisi. Katika miji tunayoishi kupotea ni kitu rahisi. Na maisha, hivi viungo vyetu havina spare, kwamba ukitoa, yani wakikuondoa moyo wako watakuletea moyo mwingine wanakuwekea. Ukivunjika mguu kwamba watakuletea mguu mwingine, huo utaitwa mguu bandia, sio mguu wako tena. Ukitolewa jicho kwamba ataleta nyingine bandia, hiyo ni bandia, sio jicho lako. Kwa hiyo hakuna spare, hakuna used. Ninachomaanisha ni kwamba kila kitu tunachokifanya hapa chini ya jua kuna mahali kinarekodiwa. Na yule mtoto ameuliwa katika kifo kibaya sana, kifo cha huruma, kinatia huzuni. Na kuna video ambayo alirekodi, lakini madai wanasema kwamba ile video kana kwamba ndo video ya mwisho aliyoifanya, na wachambuzi wanasema kwamba ile video inawezekana alilazimishwa kuifanya, wale watu wabaya wakiwa wamemsimamia wanamwambia ongea maneno yako ya mwisho. Na hiyo video hebu itizame. Video yenyewe inaongelea kwamba anasema wewe, yani nafasi ya kwanza utakiwi kumpa Mungu.
Hello guys, what's up people? So I had a conversation with a friend today and it was just like for 2 minutes, but still was meaningful.
Kitu ambacho mimi baada ya kutazama video hii nilikuwa najiuliza huyu binti alikuwa anaongea nini.
So my word for you today is do not put God first.
Nafasi ya kwanza unatakiwa ujipatie wewe, usimpe Mungu, kwa sababu nafasi hiyo ni ya kwako.
Do not put Jesus first. You heard me and you'll be like, what the?
Kwa sababu ukimpa Mungu ile nafasi yako wewe, nani atakaa?
Yeah.
Sasa anaongea maneno kama hayo ambayo mimi mwenyewe yaliniacha sielewi.
I'm gonna ask you to put yourself.
Kwa sababu ukisema nafasi ya kwanza usimpe Mungu, ina maana tumpe nani?
No, actually take yourself, okay? And put yourself inside of
Kwa sababu ingekuwa sio Mungu, yeye asingeonekana. Ingekuwa sio Mungu, mimi nisingekuwa mzima. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu waliotazama video hiyo. Na leo pia mama yake yule mtoto ametoa ama amepost video nyingine ambayo inazungumza kwamba alitoka nyumbani Kongo akaja Canada na ameuona mwili wa mtoto wake. Haya machache ya kusaidie. Tupo katika nchi za ugenini. Chochote kinaweza kikatokea, lakini huo umejiandaa vizuri. Kujiandaa ni kwamba usifanye kitu kisirisiri, kwa sababu kuna siri ambayo inaweza ikawaacha watu wengine kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Mtoto amepoteza maisha, kila mtu ana njia yake, lakini sisi tuliobaki tujifunze kwa yale makosa ambayo wengine wanafanya. Endelea kujifunza kutoka kwangu.